Watu wanakuingiza kwenye vita usiyoijua kijana. Kama kuna watu tuna deni kubwa, kama kuna watu tuna deni kubwa, vijana tuna deni kubwa kwa serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo vijana tunayo kazi ya kumlinda, kumtetea, kumpigania na kumhami rais wetu wakati wote. Vijana tunayo jukumu la kumlinda, kumtetea, kumpigania na kumhami rais wetu. Na Magufuli sio kwamba tunampigania hawezi kujipigania. Huyu ni jembe, jemedari, shujaa, mtu anayesimama kwa miguu yake asiyetikiswa. Maana kuna wengine wakisikia tunasema tutampigania, wanadhani Magufuli soft, mwamba ule, gusa unate. CCM oye! CCM safi. Wanadhani Magufuli mtu wa kispoti, ule mwamba. Na leo nataka niwaambieni kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, nataka niwaambieni wanachama na umoja wa vijana, chama hiki chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni imara madhubuti kuliko zamani. Kiko imara chama, hakitikiswi na yeyote. Umoja wetu ni imara sana. Kama walidhani wataweza, mwambie jirani yako wamekwama kabla hawajaanza. Kwa hiyo tunasonga, tunasonga tukiwa imara zaidi, tunasonga, tunasonga tukiwa wamoja zaidi, tunasonga, tunasonga tukiwa na mikakati bora zaidi, na tunasonga tukiwa na majemedari ndani ya serikali na tukiwa na majemedari ndani ya chama ambao wako tayari kukifia chama hiki na kuipigania nchi hii kwa gharama yoyote. CCM oye!
Wengi wamesikia Ruvuma ya Kijani ni nini, walikuwa wafahamu. Ruvuma ya Kijani, mchakato maalum ulioanzishwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na unafanyika katika kila mkoa. Mikoa zaidi ya 15 wameshafanya, na Ruvuma tunafanya leo hii maalum, tukiwa tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mtaa, kuwakumbusha vijana wote, wanachama wote, wananchi wote kwamba kuelekea chaguzi za serikali za mtaa hakuna namna, kwa mambo makubwa ambayo serikali yetu inafanya, tunakwenda kuhakikisha mkoa mzima unakuwa wa kijani. Hii haina namna, kwenye vijiji vyote, kwenye vitongoji vyote, lakini mitaa yote, CCM tunakwenda kushinda kwa kishindo.
Mimi kama mwenyekiti wa taifa niseme tunao wenyeviti wengi, lakini Raymond ni miongoni mwa wenyeviti wanaotuheshimisha sana. Tumpigie makofi kwa kazi nzuri. Nilikuwa nikifuatilia amefanya ziara kwenye wilaya zake zote. Nilikuwa nimefuatilia maandalizi ya makambi ya vijana kwa wilaya zote, na leo amenialika kwa ajili ya kuzindua operesheni ya kijani. Huu ndio uongozi tunaoutaka, uongozi unaoonekana kwa vitendo, uongozi unaoonekana kwa vitu, uongozi unaopimwa kwa maamuzi.